Mwanangu, dunia ni ya ajabu sana.
Namna gani?
Halo, si unafahamu yule demu ambao nilikuwa namfuatilia yule?
Demu upi? Mbona kama akilini kidogo kanitoka.
Yuko demu mwenyewe anaitwa Sophie, demu wastani wastani hivi, mwembamba mwembamba, hicha size tu hivi, size ya kati.
Ah, nimempata yule nani pale?
Umempata au sio? Eh.
Mwa ndugu yake da Katija.
Eh, ndo huyo huyo. Sasa mwanangu, yule demu baada ya kumfuata, ushanifahamu, kila siku ananisumbua sumbua, kila siku ananisumbua sumbua.
Ndio.
Lakini jana nilikutana naye maeneo hivi, ushanifahamu. Yaani nikasema naenda kumuelezea uhalisia wangu hasa ulivyo. Baada ya kuongea naye yule demu, yaani aliniambia, sikiliza Baru, mimi sina mpango na wewe, ila kuna mwanamume mmoja tu ambaye kwa mimi nampenda kwenye hichi kijiji. Nikamuuliza mwanamume gani huyo? Mwanangu, bahati imekuja kwako.
Ananipenda mimi?
Wallahi anakupenda.
Sio kweli Baru.
Hutaki kuniamini.
Unajua lazima nisikuamini kwa sababu mimi sikumbuki kwamba kuna siku labda nilimfuata au nikatokea kumpenda. Mimi namuona tunasalimiana, yani ndio hivyo tu.
Ni sawa, hayo mambo yapo. Unaweza ukakaa ikawa anakupenda, ushaona hajawahi kukwambia na ikawa anashindwa kukwambia. Lakini mimi baada ya kumfuata alinieleza uhalisia wake na then akanituma nije nikwambie kwamba vipi yule demu anakukubali na anakupenda. Ikiwezekana wewe mwenyewe mfuate mwanangu.
Unajua nini Baru? Hilo ni jambo la kheri. Unajua sisi mwanamume ni simba na simba hachoki kula nyama, au sio? Kama ule sisi kanifili mimi, kanipenda mimi, poa, mimi nimeridhika kuwa naye. Sasa sijui nimfuate au atanifuata mimi.
Baba mfuate, ule mzigo wewe ndio ushaibua. Mimi si riski yangu. Wewe ni
Wala iko ni moyo kiroho safi,
kula kiroho safi. Sasa mimi nitafanyaje na sipendwi?
au sio?
Eh.
Basi poa, acha mimi niende, kama vipi kitakachojulikana nitakwambia, au sio?
Wewe nenda. Hamna shida, hamna shida.
Hapa leo lazima huyu mtoto Sofi huyu lazima hapa ajue pana PhD mwenyewe au sio? Kwa hakika poa. Mtoto Sofi. Unajua kuna kitu leo nitaka nikupatie hujawahi ukiona katika maisha yako. Huo ni mziki wa kisasa. Tunaimba sisi watu wakubwa, watu wa kijijini hichi, madoni wa hapa. Watoto wa Kipemba, oh, kwa roba wameganda, oh, nimepiga watu namba, oh, kila misele napiga, oh, yeah. Unajua vipi? Leo nina furaha kutoka ndani ya moyo wangu kama siku nilozaliwa. Yaani najua ni mtu wa pekee kabisa murwa. Kuna kitu yani leo nakisikia, sijipo kusikia. Kwanza naomba kukaa. Naomba kukaa. Na kunitolea macho hayo. Ndio hivyo. Lakini haya, tenda mambo kama mazuri.
Wewe mgonjwa? Waumwa?
Toba.
Nilikuwa nakutazama toka unapokuja hapo, unajua hashua hashua tu.
Ndio.
Hivyo nini sasa?
Mimi siumwi.
Eh. Una nini?
Wala sigonjwi.
Kajiangalie. Je, mnaanza kuwa na mimi? Hebu cheki hiyo mishati kwanza.
Tena nini? Na mizuri tu hii.
Mizuri, hebu cheki hiyo mishati. Sijui hata imvaliwaje. Mtu wenyewe kuvaa hujui kuvaa shati.
Nenda nikuulize. Je, ni kweli wanipenda au hunipendi?
Kwa sikiliza, sikupendi, sikuhitaji. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani. Tena nipishe hapa.
Hapa leo bado kanipata. Tena kanipata kweli kweli. Yaani mimi kunitoa kule na kuniambia maneno yale kwamba mimi Safi Sofi anipenda, eh? Kumbe ile ngole kuja nitukanisha, kuja nizalilisha. Mimi mwenyewe nina suti, ninaoga za kutosha, nina suti na kabia. Namfuata yeye huyu bado haja nitukanisha hivi. Ah, tutaona na mwache na mimi sikabii tena. Bora kabue tu.